Naomba nimchukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameendelea kuvisimamia vyombo hivi vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi la uhamiaji, magereza, vyote vyombo tulivyo navyo. Mheshimiwa Rais ndiyo mwenyekiti wake, lakini ndiyo ambaye anasimamia maombi yetu yote tunayopeleka kwa ajili ya mahitaji ya jeshi letu la polisi na majeshi yetu mengine. Sasa kote tunahitaji kupata ulinzi na usalama, lakini wenzetu lazima tuboreshe mazingira ya jeshi letu la polisi. Ndio wao wanafanya kazi masaa 24 siku 7 kwa wiki, kwa maana usiku na mchana bila kuchoka. Kwa hiyo ni bora kuhakikisha kwamba pia miundombinu yao inaimarishwa, vitendea kazi vyao pia, pamoja na ufinyu mdogo kama alivyosema RPC, keki ndogo katika nchi yetu, lakini angalau tuendelee kuboresha. Kwa hiyo natumia fursa hii pia kumshukuru rais wetu kwa kuboresha pia mazingira ya jeshi letu la polisi katika kazi, lakini na vitendea kazi. Sasa niliona bora na sisi tupate gari katika wilaya yetu na wilaya ya Tunduru, kupendekeza katika kamati katika mkoa wetu wa Ruvuma, basi magari haya yaje katika wilaya hizi kubwa ili ziweze kushirikiana. Lakini wilaya hizi pia nazo zina migogoro ya wafugaji na wakulima. Kwa hiyo ni bora kuliko kulalamikiwa jeshi letu la polisi halifiki kwa wakati, niliona ni vyema tupate vitendea kazi, gari na pikipiki. Kwa hiyo tutapata pikipiki 10 kwa ajili ya kama alivyosema RPC. Kwa hiyo zitakuja wakati wowote, zitashushwa hapa na zingine zitakwenda mkoani. La mwisho kuhusu gari. Gari letu hili kama alivyosema mkuu wa wilaya, la kwanza tuzingatie malengo yake. Malengo ya gari hili ni kutoa huduma kwenye matukio, kwenye kazi za msingi zitakazopangiwa na OCD kama ilivyo, lakini kuhakikisha kwamba tunatumika malengo yaliyokusudiwa. Kama tulivyosema, gari hili limeletwa kuhudumia wananchi, basi ni muhimu likatumika kwa malengo hayo, kutoa huduma ifike kwa wakati kwenye matukio muhimu, kuonyesha tofauti sasa labda na tulivyokuwa mwanzo, tuonyeshe tofauti, lakini pia ionyeshe mchango mkubwa wa jeshi la polisi katika kuhudumia wananchi. Gari hili pia ni kitendea kazi. Hivyo basi tunaomba sana kwamba ni muhimu liwe sehemu ya kuimarisha ulinzi na usalama wakati wote, lakini kuimarisha patrol za usiku na maeneo ya mipakani ambapo tunapeleka pikipiki, lakini pia nalo linaweza kutusaidia. Tunashukuru tuna jeshi la wananchi linatusaidia katika mpaka wetu, lakini na sisi pia hatuna budi, inapotokea jambo linalohusiana na polisi, basi na sisi tusaidiane nao. Lakini la mwisho kulitunza, tulitunze, tutunze magari yetu.
Na kuhakikishia kwamba wilaya Namtumbo iko salama na tunajivunia vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo hapa. Na tuna kila sababu kwa kweli ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuridhia pia kukuteua wewe ukagombee nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje pamoja na vyombo vya ulinzi. Na hii ndio faida yetu sisi kwa wana Namtumbo. Vyombo vya ulinzi na usalama kwa kweli hata mimi siwezi kupata usingizi kama wao hawapo kazini. Kwa hiyo hii ni namna moja ambayo unatoa motisha kwa vyombo hivi. Nao wanaona kabisa mwakilishi wetu anatusemea huko. Sio vyombo vya starehe, lakini kwa namna moja ama nyingine wilaya hii ina square mita 20,173. Mheshimiwa Mbunge, wilaya ni kubwa sana.
Tusipoweza kuwasemea hivi vyombo vya ulinzi na usalama kwenye nafasi tulizopo, kwa kweli tutakuwa hatuwatendei haki, kwa sababu wilaya hii inakaribiana kuwa kama nchi ya Rwanda, ukubwa wa square mita za nchi ya Rwanda. Kwa hiyo wewe umeona ni nafasi nzuri kabisa, walikuchagua ukaapishwa kuwa mbunge, ukawa mwenyekiti wa kamati za ulinzi na usalama, kamati za bunge. Leo hizi wanaanza kuona ufahari wa kukuunga mkono. Kawawa oye!
Oye!
Shukuru sana. Sisi sasa hivi tunalala salama, tuna amani, RPC, OCD pamoja na vyombo vingine vya ulinzi, kwa kweli tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wilaya hii na jimbo hili liko salama ndani ya Mheshimiwa mbunge wetu Vita Kawawa.
Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikipambana kutupa jeshi la polisi rasilimali vifaa. Gari hili la polisi limepatikana kutokana na juhudi kubwa zako mgeni rasmi, ukiwa kama mbunge, lakini ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma tunashukuru sana sana kwa kupigania mkoa wako na wilaya yako ya Namtumbo na kuwezesha katika ile keki ndogo ambayo jeshi la polisi Tanzania lilipewa ukafanikiwa kuivuta na kuisogeza huko mkoa wa Ruvuma. Lakini ukuwa mchoyo, na ili usionekane una upendeleo, ukavuta magari mawili. Ukavuta magari mawili mapya, moja ukasema litakuwa hapa nyumbani na lingine ukawapa ndugu zako wana wa Tunduru. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana. Hivi kwa juhudi zako mbele yako hapa tunashuhudia kituo kisasa kabisa nchini cha polisi kikijengwa katika wilaya ya Namtumbo. Hii nayo ulipambana ukavuta hela na hatimaye muda si mrefu tutatoka kwenye kale ka kibanda kule, tutakuwa kwenye kituo hiki cha kisasa kabisa cha polisi. Sisi tunashukuru sana kwa kupata ile gari jipya kabisa, na niseme gari hili ni kwa matumizi ya ofisi na kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Namtumbo na si vinginevyo. Na mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma nitahakikisha matumizi stahiki yanafuatwa na kwamba ile gari linawahudumia wananchi.
Na jambo hili ambalo tunalifanya leo ni sehemu tu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, ibara ya 105K mpaka ibara ya 105M ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inaeleza ni nini Chama cha Mapinduzi kiliwaahidi wananchi katika kuboresha jeshi la polisi nchini. Lakini naomba ninukuu kifungu cha ibara ya ilani ya Chama cha Mapinduzi 105L, chenyewe kinasema maneno yafuatayo. Chama cha Mapinduzi kinawaahidi wa Tanzania katika kuimarisha jeshi la polisi nchini, litaboresha mazingira ya kazi kwa kuwapatia makazi bora na kuongeza uwezo wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuvipa mafunzo ya kitaaluma na kitaalamu na vitendea kazi na zana za kisasa zinazoendana na teknolojia za kisasa. Ndugu mgeni rasmi, mimi nafurahi sana na ninashukuru sana kuona jambo hili ambalo ni muhimu sana katika uimara wa jeshi letu linakwenda kutekelezwa katika wilaya yetu.